Indaba mtini na madiba, mizimu ya Msalanga, mizimu ya Kibosho, mizimu ya Kibororoni, mizimu ya Rombo, msaidieni mjukuu wenu. Mizimu ya wapi? Mizimu ya Machame, msaidieni mjukuu wenu. Mjukuu.
Na ya Karoro, mizimu ya Karoro ndo chimbuko langu, kwa sababu sinaona unataja mizimu,
Sasa hapa
Hatuja una,
ukitaja ya Karoro ndo nilipotokea mimi, labda kwa sababu shida ndo inaweza ikawa hapo, kwa sababu mganga, haiwezekani mimi na uzuri wangu mimi ndoa nne zinishinde mpaka kufika hapa, sio mchezo na uzuri wangu, kwa sababu kwetu sisi unajua wazuri sana, sisi ni Wachaga. Kwa hiyo malizia mizimu ya Karoro komraz, lakini
Samahani, nami naomba mimi hapo hapo niombe msamaha dada, unaongea sana.
leo kazi tunayo.
Yaani wazuri ni akina nani? Kabila lenu?
Ya, kabila letu sisi mganga ni Wamarangu, yaani Wachaga kuna makabila takriban matano sita, lakini ukianzia wa Machame ukaja wa Kibosho ukaja wa Marangu, wa Marangu hapo sasa sisi ndo tu wazuri hapo,
Tutakosana na wewe kumbavu hii.
Wazuri yani
Wazuri sawa wako wapi? Una picha zao? Yaani mfano, yani wa mfano.
yaani wazuri ndo si, mi wa Marangu.
We hamna mfano hapa. Sasa wewe una uzuri gani?
Sasa wewe una uzuri gani?
Yaani Mungu kukuzaba weupe tayari ushakuwa mzuri.
Ila yeye nimeona mguu, ana mguu wa bia.
Makubwa kwa
Tuone.
sasa mganga, nimekuja kwa mambo mengine, mambo ya mguu
Okay.
Kweli kweli, guu kweli
hatujayajia, yaani mambo ya mguu hatukuyajia.
Mbona anasemaga Wachaga na miguu lakini hiyo tumeona kabisa. Basi sawa, karibu tuambie shida yako maana unajua umeanza kwa vurugu ni kama wewe ndo mganga yani.
umebarikiwa. Elezea shida yako mjukuu, na mizimu ya Karoro itakusaidia.
Samahani. Asante. Mimi bwana, shida yangu ni kwamba mwanaume sikai naye. Mwanaume tu nikiolewa kesho nimeachika, au ni tukikutana tu hivi zile wiki za kwanza kwanza, nitakuoa nitaka nini nini, tukasema basi tukae tuanze majaribio ya kuelekea kwenye ndoa. Mwanaume huyo kama kipanga fya kama kimondo.
Huyo. Hata hivyo anaenda taratibu. Mimi sijui ningeendaje.
Eh? Ndoa ya nne hapa naelekea ya tano, sikai na mwanaume, sijui shida ni nini, sijui tatizo ni nini, lakini mi ninavyojijua, yani sifa zote za mwanamke wife material ninazo, kwa sababu ni mvumilivu, mweupe mwenzio, mi mwenyewe msafi, mwanamume najua kumhendo na kumkandakanda, yani mi hamna kitu ambacho sijui, na ninajua kwenye ndoa, cha kwanza umvumilie mwanaume, umheshimu na ufiche mambo ya ndani.
Yesu wangu.
Mimi mambo ya ndani naficha, sijui umenielewa.
Yesu wangu.
Sijawahi mume wangu kumtoa nikamuaibisha useme aje aniache. Shida yangu nini? Mbona mi naachika hapo?
Acha,
Sijaelewa.
Sasa hii ushike sasa.
acha, acha, acha. Utashika ya mume wako. Hii acha, utashika ya mume wako ambayo iko hivi.
Mimi mwanaume
Unajua yeye kaongea kuliko hata sisi ambao ndo waganga hapa kwenye kilinge.
Samahani. Wewe shida hapo hujaiona kweli?
mi sijaiona shida, kwa sababu hata ukisema swala la umbea, mimi sina umbea.
Yeah.
Ni kwamba tu labda muda mmoja, yani kuna kitu kinakukaba hapo, unamwambia tu boda boda, bwana boda boda, mme wangu moja mbili tatu, kuna muda yani anasema ana stress, mambo yaendi sawa, kuna muda sasa boda boda sio mtu wa kwenda kuyatangaza, na mwingine labda parishiweka mama mchungaji ndo nawaambiaga vitu vya nyumbani, lakini mambo ya familia yangu nakaa nayo hapa, mama yake mama mkwe hawanipendi.
Sasa unasikia dadangu, kwenye ndoa huwezi kudumu shogangu, sawa eh? Mdomo unao tena unao mwingi. Sawa shogangu, huwezi kudumu kwenye ndoa. Tena toka. Hehehe, upo nyonyo. Sawa, huwezi kukaa kwenye ndoa kwa mdomo huo, hata mwenyewe sikutaki. Halo, upo. Mizimu hii inakuja sana kuchamba. Upo nikupandisha nikushusha.
Alafu unajua wewe una bahati sana. Yaani kama unapata na wanaume wa kuoa kabisa.
Kaka hapana, huyu ni wa kuongea hivyo hivyo.
Wewe ndio umesema uongei sana.
Yani Nanuna.
Na tatizo ulijui kwa nini unaachika, uongei, unatunza siri.
Tatizo jamaa unazunguka nalo hadi tatizo unalipaka lipstiki kuna muda. Tatizo kwa muda unalipiga mswaki kabisa.
Amesema ni kabila gani? Ni Mchaga.
Sio Mchaga, wewe Mzaramo. Yaani taja kabila yako.
Ila kweli.
Wewe ni Mzaramo dada.
Ungekuwa mkweli tusaidiwe sasa.
Mimi ni Mchaga wa Marangu tu na hata mdomo sina. Unajua muda mwingine tu watu mimi wananitafutaga wenyewe, ila ukisema mimi mtu wa mdomo eti nianze kuongea ni para bababwa babwa, mimi kubwabwaja siwezi.
Na mdomo hauna kabisa.
Huwa mimi ni mpole, nimekaa zangu kimya na mind my own business, lakini hapo ndo au hapo nimeongea sana eh?
Endelea tu, endelea.
Hapo naona ni kidogo. Naona ni kidogo, naona hujaongea.
Unajua mpaka mwenyewe anajishtukia.
Kwenye ndoa hauwezi kukaa, yani hamna mwanaume anaweza akaongea. Sasa nini maana kununua sabufa?
Au labda nyota yangu imebebwa eh?
We.
Hamna aliyebeba nyota. Nani abebe huu ushenzi? Yaani tubebe upumbavu. Yaani unaweza kubeba hiyo nyota. Yaani hata kwa waganga hamna mtu anaweza kaangania nyota yako.
Sisi wenyewe hatujaoa lakini kwa hii shughuli hatuwezi.
Hii shughuli ni nzito sana dada.
Lakini unataka kusema mganga, kosa langu mi mdomo
You cannot be serious.
Dada, sio kosa yako mdomo. Hilo yani unaongea majibu. Yaani unachouliza kwamba hivi ukifanya makosa unafungwa.
eh?
Lakini
Lakini toka bwana, wewe unamuigizia nani?
Kamdomo toka.
bwana, nipeni dawa. Mi najua labda nimelogwa, yani lazima tu, kwa sababu haiwezekani na uzuri huu. Yani tatizo sio mdomo.
Sasa
Mbona watu makungwi wanaolewa? Makungwi mbona wanaolewa? Ma MC mbona wanaoa?
wewe ndo
Jesus.
Eh? Mbona hawajawahi kuachika? Wale ma MC na makungwi hawana mdomo.
kwa wachungaji umejaribu, lakini maana mnatupa mizigo ambayo ni mizito sana.
Huo mzigo hatuwezi kuubeba.
Maana mnaweza mkama mnatupa mizigo ambayo mnaweza mkadili na wachungaji tu.
Yaani sadaka unapewa kwa wachungaji alafu matatizo mnatuletea sisi.
Kule tu nilienda nikapewa mafuta nikapakapaka, lakini hayo mafuta yenyewe ndugu yangu.
Yaani wewe mafuta ya wachungaji hata upake maeneo yenyewe ambayo tunasema sijui siri sijui nyeti, sasa tutaje tu waziwazi. Haiwezi kukusaidia. Dada.
Sasa nisaidike na nini jamani?
Sasa sisi tukushauri tu.
Ndio.
Tunaongea kama sasa kaka zako.
Kama sina mdogo wa hivi.
Ila kweli.
Nakuingiza mkenge hapo.
Naongea kama jirani ambaye muda wowote anaweza kukutia magumi.
Okay, fanya hivi. Kama utabadilika, unaweza ukaa na mwanaume. Usiongee sana. Sisi hatupendi watu ambao wanaongea.
Na mimi ni mkimya, yaani mimi siwezi kuongea chochote.
Dada nitakupiga, nitakupiga.
Basi tunaomba uende. Tunashukuru kwa kushiriki.
Aya, sasa hapo kabla ya kuondoka, najua kama masharti ya waganga huwa mna kitu, mna sehemu tunaweka, au mnaweza mkanielezea
Sio ombi, ni lazima.
Kweli.
au nikarudi au
Masharti nenda kwa fundi cherehani afunge huo mdomo, sawa? Huo unaanza kula, utafutiwe bomba hata wewe unakula huu hapa.
Sawa. Funga mdomo, tafuta na nili.
labda shida yangu bwana, mmeishindwa bwana. Waganga unajua pia wengi wengi, unaweza ukaenda Pemba ukawakuta.
Tusikilize sasa.
Mnajua waganga nyie, sio mmezaliwa na uganga.
Aha.
Uganga wenu wa kuchovya.
Okay, unao wewe, mganga wewe, sawa.
Yes. Uganga wenu wa kuchovya.
Ondoka, labda ukaolewe na mwehu.
Huwezi ukasema msichana mrefu kama mimi, mweupe, ndefu, nyeupe ya Kichaga, eti na mdomo ndo siolewi. Kwani watu wakioa wanaolea mdomo? Ah, jamani.
Halo, upo.
Ai.
Hana kaolewe na majini. Au nikuweke pale kaka?
Hapana, labda jiweke wewe.
Hapana. Sasa kama kelele iko hivyo kwenye mapenzi, si ana double double hii.
Hamna, hapa nakuwaga watulivu hao, misha kuzaba. Ni vitu vyangu upande wa pili lakini.
Ni mtu wa ngono zembe.
Sio tu ngono chafu.
Chafu. Wewe kifupi ni mganga mcheza pono.